Baby Mary ndani ya makao makuu ya nchi Dodoma.
Yeah.
Vipi bwana?
Yeah. Niko live, niko live.
Mambo mazuri?
Mambo mazuri sana.
Uko sawa sawa?
Niko very very.
Unaionaje Dodoma hii?
Dodoma ni njema, atakaye anaweza kuja kwa sababu imechangamka Dodoma.
Iko vizuri.
Dodoma inaridhisha.
Imechangamka, imechangamshwa na mnyama.
Imechangamka na mnyama kaiongezea ladha.
Acha utani. Tuambie, unakwenda kukutana na watoto wa Walimazabibu hapa.
Vibaya mno. Tunaenda kukutana na watoto wa Almazabibu. Kwanza tumeshukuru wameweza kurudi kwenye uwanja wao wa nyumbani kwa sababu uwanja ulikuwa umefungiwa kutokana na changamoto kadhaa, wakaama uwanja, lakini mwisho wa siku wakaamini kwamba Simba ni timu kubwa, lazima tupambane, mnyama aje mji mkuu Dodoma.
Sasa
Kwa hiyo wamefanikiwa na wameweza, na sisi tumefurahi kwa sababu tunaamini kwenye uwanja huu hatuna historia mbaya. Historia yetu ni njema, historia yetu ni nzuri, ni ushindi muda wote na wakati wote na goli za kutosha. Kwa hiyo hatuna shaka.
tarajia mechi ya namna gani? Mwalimu wao Mecky Maxime sio mbaya.
Mecky Maxime sio mwalimu mbaya, ni mwalimu wa muda mrefu, ni mwalimu ambaye ana kila kitu kwa makocha. Kwa hiyo sina shaka naye, ni mwalimu mzuri, lakini pia anakutana na Fadlu, mwalimu ambaye amekuja kitofauti zaidi, amekuja kuwaonyesha vibaya mno, yani ule.
Sema striker wa zamani.
Kwa hiyo natarajia mechi kubwa, mechi nzuri, mechi yenye ushindani, mechi ya kuvutia. Lakini yote tisa tunakuja na historia nzuri, tumetoka kumfunga Azam FC, kwa hiyo tumekuja tukiwa imara zaidi. Unapocheza kwenye timu, unacheza na timu kubwa, alafu unakuja unakutana na ile timu fulani ya level ya katikati, tayari unazidi kuongeza performance ya hali ya juu. Kwa hiyo sina shaka, nafikiri tutaburudika wana Simba na tutafurahi kwa ujumla, kwa sababu pira litakuwa pira biliani, pira gwaride, pira Fadlu linaenda kueleweka pale leo katika uwanja wa Jamhuri.
Leo kila aina ya pira itakuwepo.
Kila aina ya pira, mpaka huku Dodoma kuna kuaga na nani na ile nini inaitwa ile biriani au nini ile.
Nini wine? Kuna wine ya zabibu ile yenyewe yenyewe.
Basi leo tutakula pira wine hapa, tutalinywa.
Unakwenda kukutana na kina Joash Onyango wako pale, Ibrahim Ajibu wako pale, Mtenje Albano. Wazoefu sana wachezaji hawa.
Tunakutana na wachezaji wazoefu na wenye majina makubwa, lakini ambao pia wanaenda kumaliza maliza mwendo kidogo.
Shughuli yao inaishia.
Kwa hiyo shule yao inaishia. Ibrahim Ajibu kwenye timu kubwa akashamaliza mwendo, Joash Onyango kwenye timu kubwa akashaumaliza mwendo, na kina Mtenje nafikiri toka atoke kosi, lakini amekuja kuleta morali kubwa katika kikosi cha Dodoma Jiji. Nafikiri ni beki mzuri ambaye kila mtu akipata nafasi ya kupata ile saini ya Mtenje, nafikiri amewini. Kwa hiyo hatuna shaka tuna mastrika bora, lakini katikati pale kwa kina Debora Fernandes Mavambo na lakini tuna Leonel Ateba. Yaani ule Ateba unataka umletee wakina Mtenje kama 10 hivi ndo aweze kumudu. Sasa mwisho wa siku Mtenje yuko mmoja, lakini kina Ibrahimu Ajibu ameumaliza mwendo. Unakutana na kina Joash Onyango. Joash Onyango sisi tunajua mbinu zake zote, style gani ukimweka anadondoka. Kwa hiyo
Joash Onyango akikutana Jean Charles Ahoua itakuwaje?
Yaani nakwambia kwanza yule Jean Charles kuna muda kama anauchukua mpira, unaona kama anataka kuondoka, kumbe mwanzo anakuzungusha kwa nyuma, analeta sambusa anataka kurudi. Kwa hiyo yani kiukweli tuta enjoy burudani kwa sababu kwanza Simba yetu imekuwa ni bora, Simba yetu imekuwa ni imara. Kila siku inazidi kuimarika, inajengeka. Yaani walijua kwamba tumekuja kujaribu kwa msimu huu kwa sababu kikosi kipya. Sisi tumekuja kushindana na kombe tunalitaka.
Ligi kuu mnalitaka.
Tunalitaka NBC misimu mitatu sio mchezo brother, kukaa out pembeni pembeni tu unamsikilizia mwenzio kachukua huko.
Hamkitaka.
Inauma.
Mmedhamiria ubaya bwela.
Ubaya ubwela umehamia Dodoma. Ubaya ubwela ni wa moto huku Dodoma. Watu wameitika. Jana tiketi VIP kule VIP B zote zimefinish. Hapa tiketi kama zimebaki hazizidi hata 300 sasa hivi. Yeah.
Watu baadaye ni nyomi la maana tu.
Nyomi la maana. Kwanza tutapiga hela. Tutauza jezi sana leo.
Leo
Tutauza jezi, tutaenda kupata burudani. Yaani neema ya hali ya juu. Dodoma ni njema. Wewe ukitaka unakuja tu. Mji umetulia, mji una raha zake huu. Na Simba mnyama anaunguruma ndani ya Dodoma. Wewe unakosaje?
Hivi Mary pale kwenye kosi la Lunyasi pale, nani unamzimikia sana pale?
Pale kwenye kikosi cha Lunyasi bana, sasa hivi yani bana lile timu lilivyokuja. Kwanza kuna yule Debora Fernandes Mavambo.
Bwana, ile namba 17 hajakosea kabisa kumpa.
Bwana yule mtoto. Yaani mimi nakwambia tumesahau kile kilichokuaga cha awali. Yaani tumekisahau kabisa.
Mchecheme mchecheme.
Yaani hata yani nchecheme nchecheme, niingie nitoke, tumesahau kabisa. Lakini kuna striker ameingia majuzi juzi, ndugu yangu Leonel Ateba yule.
Yaani pale kuna Christian, kuna Messi.
Kuna watu kwa mtandaoni naona wanakwambia eti Ateba atafikisha goli 15. Goli 15 na zaidi Ateba anachukua. Leo wenyewe anafunga goli hapa.
Ateba leo.
Tuna Jean Charles Ahoua, tuna Brazak Hamza, tuna Che Malone Fondoh.
Wewe.
Tuendelee. Wataumia bwana. Thank you.